Jina anaitwa Semeni Musa Mtoka, ni diwani wa viti maalum wa jiji la Dar es Salaam, wilaya ya Ilala, ninayetokana na kata ya Majuni. Kipekee namshukuru Mwenyezi Mungu, leo kulikuwa na uzinduzi wa jukwaa kwenye kata ya Buyuni na nilialikwa kama mgeni rasmi. Nashukuru kwa kweli, jukwaa kwanza nimelipenda. Wamama wameitika na wamekuwa wasikivu. Lakini hata hivyo wameliandaa jukwaa kwa ajili ya kumkomboa mwanamke. Wameweza kuita benki ya Azania ili kila mwanamke aweze kupata mikopo kwa wepesi, kwa sababu ya mikopo yetu ya halmashauri kwa sasa imesimama, haijaanza. Kwa hiyo wao wameongeza fursa kwa benki ili iweze kuja kuwakomboa kiuchumi. Pia wameita watu wa damu salama kwa ajili ya kutetea wamama wajawazito, watu wenye ulemavu, vijana au watu wazima wanaopata ajali, na kweli watu wameweza kutoa damu kwa wingi kwa mahitaji ya kuweza kuhudumia jamii inayozunguka. Lakini hata hivyo hawajachoka, wameita taasisi za aina mbalimbali. Kulikuwa na taasisi ya kumkwamua mama kiuchumi, kulikuwa na taasisi inayotoa elimu kwa ajili ya mwanamke kwa kuweza kutunza pesa kwa makini. Kulikuwa na wajasiriamali wao kama wao wameonyesha uwezo wao wa ujasiriamali, wameonyesha bidhaa za aina mbalimbali ambazo wanazozitengeneza wao na wanazozibuni wao na ambazo wanaweza kuzinunua na kuweza kuingiza kipato chao. Kwa hiyo kwa kweli jukwaa limeonyesha nia yake, kwa sababu unapounda jukwaa lazima uonyeshe mlengo wa jukwaa ni nini, na wao wameonyesha ule mlengo wa jukwaa kwa vitendo, sio kwa kuhadithiwa. Sababu unapoitisha kwamba nataka kuwa na wamama wawe na manufaa, cha kwanza unasema ujasiriamali uko wapi? Wao wameonyesha banda lao la ujasiriamali. Unamsaidia mwanamke kiuchumi, kwa nini wamewaita watu wa benki? Unamsaidia mwanamke kwa matatizo ya mama mjamzito, kwa nini wameita watu wa damu salama? Kipekee nimewasifia sana watu wa Buyuni, hasa mwenyekiti wao wa jukwaa wa kata ya Buyuni kwa kushirikiana na Bi Maendeleo wa kata hii husika.
Asante sana ndugu mtangazaji. Majina naitwa Jesca Maxon Moto. Mimi ni CEO wa Kigezi Strong Woman ambayo ipo kata ya Buyuni, wilaya ya Ilala. Hakika nimefurahi sana, nimefarijika sana kwa uzinduzi wa jukwaa la wanawake, ambalo limefanyika leo hii. Na kwa uhalisia utaona jinsi gani wanawake sasa wanaenda kuamka katika kujua fursa zao kiuchumi. Hapo nyuma walikuwa tu wanaenda wanachukua mikopo bila elimu. Sasa hivi tunaenda kwenye elimu ya kiafya, pia kumweka mama huyu awe katika afya ambayo labda katika msongo wa mawazo kusema mimi mbona niko chini, tunawaelimisha kutoka hapo. Hususan Kigezi Strong Woman. Tuko kwa ajili ya kuungana na jukwaa la wanawake, na mimi kama mdau nimewezesha pia katika kufanikisha jambo hili kwa sababu namuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kwa sababu yeye pia ndio kipaumbele cha kuwakwamua wanawake kutokana na hali duni ambayo wanayo na mawazo yale ya kusema sisi hatuwezi. Leo hii mwanamke anasimama, na mimi nikawapa mfano. Mimi ni mwanamke ambaye nimesimama nikiwa mjasiriamali mpaka nimekuwa mfanyabiashara. Kwa hilo nawasihi wanawake wote wainuke kupitia majukwaa ya wanawake.
Shukrani, asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.